Sana.
Hapana, mimi sijawa mpole tena, nimependa sana hiyo hivi. Okay. Kwa sababu gani nimependa? Afrika ni nchi pekee iliyotoa timu mbili sawa zimeenda robo finali michuano ya klabu bingwa. Tanzania peke yake. Kuna Misri, kuna manchi makubwa yameshindwa kutoa timu mbili, lakini Tanzania imetoa. Mimi nimependa sana, yani nimependa kiukweli, hiyo ndani ya moyo wangu nimependa kilichokifanya Simba. Hey, safi kabisa. Nawapa big up sana
Kwa maana yake umefurahia?
Kwa moyo mmoja, yani safi kabisa. Umeelewa? Klabu bingwa timu mbili Tanzania peke yake. Tumeitangaza nchi, nadhani hata Rais Samia akiona anazidi kuenjoy.
Eh bana, Osama, hii unaizungumziaje?
Kwanza nimpongeze, ameongea kispoti. Unajua ukihesabu mataifa yaliyobakiza timu mpaka sasa hivi klabu bingwa kufika kwenda robo finali, nchi ya Tanzania ni nchi pekee iliyopeleka timu mbili. Huyu ameongea kispoti, lakini kwa sisi wana Simba tulikuwa na mahitajio makubwa na huu mchezo. Kwanza ulikuwa kwetu sisi wana Simba ni mchezo wa kisasi, kwa sababu huyu bwana alikuja hapa akatoa, ilikuwa 2022 akatoa, tukaenda shirikisho, lakini shirikisho kisasi, yes, ilikuwa ni kisasi, na slogan yetu kwenye mitandao ilikuwa unaona kwamba hii ni gemu ya kisasi kwa wana Simba.
So kisasi mmefanya.
Lakini tuwapongeze benchi la ufundi la Benchika, limefanya kazi kubwa tokea Benchika atue Msimbazi. So Simba ilivyokuwa Simba ya Brazil Robertinho, kwa kweli Simba kwetu ilikuwa ni mbaya, na unakumbuka Benchika amekuja ameikokota mpaka hapo. Kwanza pongezi nyingi ziende kwa Benchika na benchi yake la ufundi. Lakini so unaangalia Simba ilikuwa na ruhusu magoli mengi, hususan fullback namba 2 ya kulia, fullback namba 3, so zinatumika kwa muda mrefu. Si kusema kwamba Simba ina wachezaji wabovu, lasha, hawa wachezaji wametumika kwa muda mrefu, maanake wanahitaji kupata muda wa kupumzika. Lakini unaangalia connection ya Chama, tumemzoea miaka zaidi ya 5 sasa Chama anacheza Simba, lakini huwa anasimama 10 kuanzia kocha 7 Kishingo maarufu nishasahau, kuja Gomez, kuja nani mkumbushe, amekuwa anamchezesha Chama namba 10, akaja Pablo. Simba tumekuwa na mfumo wa kucheza mashindano haya na kufika robo finali. Kiu ya Watanzania ambao hususan ni mashabiki wa Simba, wapenzi wa Simba, sisi ni kufika nusu finali. Lakini kwa uhai mimi nataka niwaambie waandishi wa habari na Watanzania, sitaji kuwalisha watu matango poli. Shauku na hamu kubwa na Simba ni kuona Simba inafika nusu finali. Lakini mimi napenda niwahakikishie, mimi huwa sina makando kando, hususan nikisimama mbele ya media, nadhani najulikana, huwa naongea ukweli. Viongozi wa Simba waache kulalalala, waache ugoigoi, waache kunywa uji wa mtoli, waamke. Tunaye kocha sisi Simba. Cha msingi ni kwenda sokoni na kwenda kumletea usajili ulio bora, kwa sababu unaangalia maingizo mapya ya Chasambi, Kalabaki na Jobe na Fredi katika forcing striker. Unaona Jobe ndo kidogo artist anafiti, lakini unamuona Fredi hajafiti, na sina uhakika mzuri kama ni usajili wa kocha mwenyewe. Sasa Simba ni jukumu lao kujua kwamba mpira unahitaji uwekezaji, sio maneno. Simba kwa sasa hivi walisia Simba kwa sasa hivi kiuhalisia haina yule kiongozi wa kuipushi timu mbele. Toka tuondokewe na Mahali Mwamposa, toka tuondokewe na Barbara Gonzalez, tumekosoa na mtu wa kuipushi Simba. Lakini mimi niongelee wale waandishi habari ambao wanakuwa wanamfananisha Chama Mwamba Lusaka na nani anaitwa
Sawa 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 sawa. Pacome, Pacome. Malizia sekunde tu.
yes, babu tulia, hapa kuna madini. Wewe unahitaji habari kwenda kuuza, na sisi ndio wana Simba, nataka uende.
Watu wako wengi, watu wako wengi.
Sisi ndio wana Simba na sisi tunakupa madini ambayo mtu akikaa kwenye media, social media asikize kwamba mimi naongea kitu gani. Sikilize nikwambie, Chama ni mchezaji klabu bingwa ambaye yuko katika nafasi ya 15 katika wale wafungaji bora 15. Chama akosi. Leo na 10 alikuwa na goli 15 katika wafungaji wa muda mrefu wa klabu bingwa.
Na ana goli 17. 17.
Leo assist 2 na goli ngapi? 11. Goli moja, maana amefikisha goli 7.
18.
Sisi tumumwombe Mwenyezi Mungu na tusame kabisa wanaomfananisha Chama na Pacome.
Basi shukrani sana, shukrani sana.
Tulia blaza.
Nataka kuzungumza na watu wengine.
Tulia.
Nimekuelewa, nimekuelewa.
Kuna kitu nimekisikia.
Bwana vipi?
Kuna kitu nimekisikia. Chama leo kapiga nguzo mbili.
Kwanza umekosea, tunaanza sanamu la Chama liwekwe Jangwani.
Subiri kwanza. Subiri kwanza. Lijengwe Mbagala. Jangwani.
We vipi?